Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kama mimi point nilofikia sasa hivi, mi sina rafiki, mi sina rafiki. Mimi nina washikaji, na kuna baadhi ya marafiki zangu nimegeuza kuwa ndugu. Kwa hiyo rafiki nimemgeuza kuwa ndugu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu umegeuka kuwa ndugu. Ukinitibua nasi nakuchunia tu, yani kila mtu anafanya maisha yake. Kwa hiyo wale marafiki wote nimepunguza, sina marafiki, sina nini. Kuna watu ambao nilobakia nao ambao walikuwa marafiki sasa wamegeuka kuwa ndugu. Kwa hiyo kwenye udugu, unajua ugomvi wa ndugu. Kwa hiyo nafika kwamba ile tunakutana sehemu, tunacheka, tunafanya nini, lakini ndio hivyo, ni kila mtu na maisha. Yani zabaki salamu, tunacheka, tunaongea. I'm happy. Ninaishi kwa amani kwa sababu unakuwa na rafiki asubuhi unapigiwa simu, shoga, una habari ya jana, kimetokea hiki na hiki na hiki. For now sina hiyo. Vinaweza vikapita vitu kwa sababu mimi ni za mwamwa waga, sielewagi vitu. Vinaweza vikafanyika vitu mitandaoni, mimi sielewi. Kwa marafiki zangu ndio walikuwa, kuna rafiki zangu walikuwa ni wa kwanza wao wakiona chochote mitandaoni, mimi wa kwanza wao kunipa taarifa. Napata taarifa kupitia wao. Lakini for now sijui chochote. Yaani mimi ni mtu ambaye sijuagi vitu. Mimi vitu vinafanyikaga mitandaoni waga sijuagi. Vitu vishapita miezi miwili mitatu tu. He, wewe hujui kuitokea hiki. Kwa hiyo sasa wakawa wanagundua huyu hajui vitu, afuatilii mitandao. Wao ndo walikuwa wananipa taarifa. Yaani wao, for now I'm happy. Yaani sijui chochote kinachoendelea mitandaoni, sina habari na vyovyote vinavyofanyika yaani sisikii taarifa za mtu yoyote barabarani. Niko na taila wangu Shuu. Yaani Shuu hana utofauti na mimi. Umeona kuna mtu kanitumia message ananiambia, "Basi siku hizi hauko karibu na Shuu." Shuu ni mtu ambaye naendana naye. Sijisikii kuongea na wewe Ashura, basi niache na maisha yangu, ananiacha mpaka nitakapojisikia kuwa sawa. Shoga yangu, cheza na mwanao, sitaki kukuona ofisini kwangu, fanya maisha yako, kichwa changu kiko sawa, usinisumbue, tusisumbuane shoga yangu. Hatusumbuani, hatutafutani. Atakapokuwa yuko sawa, shoga yangu niko sawa, nimekumisi sana. Uko wapi shoga yangu? Mimi niko nyumbani. Ah, nakuja. Shoga yangu bwana, mimi leo bwana, hata kama umesema ndio wiki hii tusionane. Shoga yangu uko wapi? Niko saluni ya shoga yangu. Mimi nakuja, tutazungumza, tutaongea, tutacheka. Kuna habari gani mjini? Sijasikia chochote. Tunaishi hivyo. Yaani kama saa hizi mimi na Shuu hatujaonana toka Idi. Yes, toka Idi hatujaonana mpaka leo. Yaani rafiki ukimgeuza kuwa ndugu hakusumbui wala yeye humsumbui. Yaani kifupi ni hamsumbuani, kwamba mnajua sisi ni marafiki, ni ndugu, tupo, tutaonana. Kama sio kwenye msiba tutaonana, kama kwenye sherehe, kama sio kwenye sherehe tutaonana. Unajua utakapoweka urafiki, UBFF ni ile kwamba lako langu, langu lako, tuambiane kila kitu, yani tuwe kibamba. No, Mami Zara, tulia kwako na mumeo yupo, fanya maisha yako. Mama Shuu, una wateja wengi dukani, tulia huko ofisini kwako, saluni hivyo. Dada Lini, una shughuli yote ya kufanya, kaa na mwanao nyumbani, cheza. Jamani, tusionane, kila mtu afanye majukumu yake. That's it. Huo ndio urafiki unaotakiwa. Lakini nyinyi mnaweka BFF wangu anapokwenda, BFF wangu, he, BFF wangu kaenda kununua, jamani, kanunua dila, hata mimi hajanunulia. We koma, we shika adabu yako we, urafiki huo siutaki. Ilivyo kwangu mimi, yani marafiki ambao ninao ni nyinyi, nyinyi wa Snapchat ambao tuna chat, tutashauriana, hatujuani. Mi simpi mtu nafasi wa Snapchat aniombe kuonana na mimi. Mara kuna mtu leo asubuhi anaomba kuonana na mimi, ataona namlenga. No my friend, sikurengi, ila niko hivyo. Mimi simpi mtu nafasi ya kuonana na mimi, kwa sababu utakapoonana na mimi utataka kutengeneza udugu. Sihitaji ndugu mwingine. Yaani sitaki kusumbuana vichwa, kwa sababu kila mtu anakuja na makuzi yake, kila mtu anakuja na tabia yake.
Kuanza kumechi sasa tabia tena kufanya nini? Hao kunguru wangu wawili nilikopo nao hao wananitosha, na marafiki zangu wengine nilikopo nao ambao nimewageuza ndugu hao pia na wenyewe wananitosha huko. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo, marafiki ambao nilikopo nao ni wa mitandao hao, ambao ni marafiki ambao nyinyi wa mitandaoni ambao hatuonani, habari zangu nikitaka zisambae ninakufikishia mimi mwenyewe. Unachokiona ndicho na mwingine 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 ataona. Sio eti nimtafute rafiki ambaye habari zangu sitaki zionekane, yeye aende kazionyeshe, au sitaki watu wazijue, yeye aende akazitambulishe kwa watu. No, wewe rafiki yangu wa mtandao ndio wewe rafiki yangu wa ukweli, kwa sababu unachokiona ndicho nachokiamua kukiposti mimi, ninachoamua kukifanya mimi. Usitake kuonana na mimi, kwa sababu ukitaka kuonana na mimi watengeneza udugu. Sina shida ya ndugu, nilikuwa nao wananitosha. Nawapenda sana. Marafiki zangu ndio nyinyi. Nyinyi ndio marafiki zangu, kwa maana nyinyi mnaniamini mimi, ninachokiweka hapa ndio hicho hicho. Utaenda kumwambia nani? Kila mtu anaona ninachokifanya. Unamwambia nani ili iweje? Hamna.